Wa ASAM Online TV, ikiwa ni katika Antonio Garden Hotel ambayo inapatikana hapa ndani ya Stone Town Zanzibar, ikiwa ni uzinduzi mkubwa kweli kweli. Uzinduzi wa Delta Art Crew umefanyika hapa, lakini umehudhuriwa na mgeni rasmi ambaye ni balozi wa vijana, lakini pia tutaenda kumsikiliza founder wa hii Delta Art Crew ataongea, lakini pamoja na mmojawapo wa kijana ambaye anafanya vizuri sana katika Delta Art Crew, na yeye pia atatueleza machache kuhusiana na crew hii ambayo imezinduliwa siku ya leo katika usiku huu.
Nitakupeni tu herufi tatu ambazo hizo muondoke nazo. Herufi hizo kama mtazifata basi mtafika mbali. Herufi zenyewe ya kwanza ni P, ya pili ni H, ya tatu ni D. Nazungumzia P is for prayer. For anything you want to go through, pray. Pray for what you want to be, for who you want to be, for what you want to go, for where you want to go, for what you want to do. Pray for it. Lakini pia H ambayo ni hard working. Work hard for what you looking for. Ile dream yako unapotaka ufikie, basi work hard. Lakini mwisho ni D ambayo ni discipline. Discipline ndo kila kitu. Hata uwe star vipi, lakini kama huna discipline, basi ule ustar wako utakuwa hauonekani. Tukio ambalo limefanyika leo ni tukio kubwa sana ambalo hili litakuwa ni la kihistoria, kwa sababu inaonekana kwamba mko tayari kuleta pato katika nchi yetu. Sasa hivi tutakuwa hatuwazi tena sisi kuanza kuagiza nguo nchi za nje. Tutakuwa tunawaza tuende kwa designer gani, nikitaka kuvaa hivi leo nibadilike nikaende kwa designer fulani, lakini wote ni wa kwetu. Na mara nyingi tujaribu kusupport kile cha nyumbani kwanza, kwa sababu sote malengo yetu ni mamoja. Lakini kinachofanyika hapa pia ni kuonesha wazi wazi kwamba tuna support watalii wetu au wageni wetu, kwa sababu wao wanakuja pia na tamaduni zao, lakini na sisi katika designing zetu pia tunaingiza mavazi yao. Kwa hiyo kupitia fashion, kupitia mavazi ambayo mna design, ni kuonesha wazi kwamba pia mna support tamaduni za wageni wetu. Hichi ni kitu kizuri sana, na naamini mnafanya vizuri kwa sababu nchi yetu ni salama. Tuwapongeze sana marais wetu wawili, Dr. Hussein Ali Mwinyi wa Zanzibar, lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan wa mainland, kusudia Dar es Salaam au Tanzania nzima, kwa sababu hawa ndo wao wamehakikisha amani na usalama katika nchi yetu, na ndio hicho ambacho kinatufanya sisi tuzidi kuwa wabunifu katika kufikia sehemu kubwa na kuifanya nchi yetu ionekane katika sehemu tofauti. Mavazi ambayo yanabuniwa na vijana wetu watakapovaa kutoka nchi nyingine, wakiuliza watu wanaweza kusema kwamba hii ni kutoka Zanzibar, mtu anaweza kushangaa, au hii ni kutoka Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini usalama na amani ndio umetufanya tufike huko, lakini pia jitihada za hali ya juu ambazo zinafanywa na marais wetu ndizo ambazo zinatufanya au zinafanya vijana wetu pia na wao wawe wabunifu zaidi kwa ajili ya kupiga kazi kwa kasi ya 5 au 6G, au sio? Kwa sababu tukiangalia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anayoyafanya ni makubwa, mpaka tunakaa tunafikiria tunamlipa vipi, ni kitu gani ambacho na sisi tufanye tuoneshe kwamba na sisi tuna appreciate anachokifanya. Ni kwamba tunajaribu kuwa wabunifu pamoja na kuungana mkono na yeye kwa yale ambayo anayoyasema. Aliahidi kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa la ajira. Hajamaanisha kwamba ajira zote zile atatoa yeye, isipokuwa alimaanisha kwamba atasupport na ataruhusu watu ambao wana uwezo wa kuweza kuwekeza basi wawekeze, nao ambao watapelekea kukuza ajira au kuongeza ajira katika nchi yetu. Lakini kabla sijaondoka hapa, nitamke rasmi kwamba nimefungua rasmi Delta Crew, Delta Art Crew.
Leo tumezindua taasisi hii ya Delta Art Crew. Taasisi hii idea imekuja baada ya kupokea tunzo ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na baada ya kupokea tunzo nikaamua kukusanya wenzangu na kuzindua kitu hichi kwa mara ya kwanza, na kwa Kwa mara ya kwanza ndio mwanamitindo ambaye amepokea tunzo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na kwa mara ya kwanza ndio mwanamitindo ambaye amefanikiwa kufungua taasisi yake kama mnavyoona. Taasisi yetu hii inajikita sana kwenye masuala ya fashion na filamu. Chini ya carpet ndo unakuta kuna wachoraji, kuna madansa na watu wengine tofauti tofauti. Leo bwana, nimefurahi sana kutokana na hali hii imeanza vyema na mpaka sasa hivi ipo kwenye tamati, ndo tupo kwenye ufunguzi. Nadhani mpaka hapo sina maneno mengine ya kusema.
Usiku wa leo kwanza ni usiku ambao umekuja kwa furaha zaidi, kwa sababu hii ni kama safari ambayo tunapanda, sio tunashuka. Na safari ambayo tunapanda sote tunajua kuna changamoto ambazo zitatokea katika ile kupanda, katika ile sehemu ambayo tunataka kufikia. Sasa tumeanza mpaka hapa tulipofikia, tumemaliza. Basi mimi kwangu mimi ni furaha sana, pia kwa Delta Art Crew pia ni furaha sana kwa hapa tulipofikia sasa.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni uzinduzi wa kitu kikubwa, ikiwa ni Delta Art Crew imezinduliwa siku ya leo, ikiwa ni usiku wa tarehe 9 Novemba mwaka 2024 ndani ya Antonio Garden Hotel hapa Stone Town Zanzibar. Nikwambie niliyokusogezea yote haya ni mimi mtangazaji wako Rehema Shaibu Rebela, lakini nyuma kamera ni Ali bin Haji. Hadi muda mwingine nikwambie tu bye bye, lakini usiache kuendelea kufuatilia ASAM Online TV.